Baada ya muktasari wa habari, sasa ni habari kamili, msikilizaji, taarifa ambayo itakwenda kusoma kwenyu nami Daniel Faizi kwenye usomaji, naye Abu John kwenye dawati la mitambo. Tukianzia hapa mjini Uvira ni kwamba baada ya raia wa mji na tarafa la Uvira kuendelea kuwa na wasiwasi mkubwa dhidi ya usalama mdogo unaoendelea kuripotiwa Kivu Kusini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa ndani ya mji wa Uvira, na habari zisemazo kuwa wazalendo wamekula rushwa ili kuingiza wanamgambo wa M23 mjini hapa, habari zisizokuwa na uhakika. Kwake Bwana Amuri Destin ambaye ni msemaji wa wazalendo anayewakilisha Bwana Naluvumbo Kibambala kwenye uongozi huo, ameambia raia wote wa Uvira hali ya usalama ipo shwari kote bondeni mwa mto Ruzizi na ndani ya mji wa Uvira hali ya usalama ipo shwari. Kwa muda aliweza kuwasiliana nasi kupitia microphone za Radio Nguvu za Uvira na kueleza yafuatayo.
Ile swala ya usalama na amani ndani ya bonde la Ruzizi, tunapenda kuambia watu wote wa jiji la Uvira na territoire ya Uvira kuambia kwamba situation iko mukalme na kila mtu iko naenda kukazi sawa vizuri, parce que normalement sisi wazalendo tulishimama tangu mwezi wa pili mpaka leo, tuko imara kwa ajili ya kuimarisha usalama kwa raia na kwa nchi yote ya kidemokrasia ya Kongo. Na kufatana na hiyo, sisi kama coordination politique provinciale ama coordination ya kisiasa ya wazalendo tunaendelea kuambia raia yote mzima par rapport na mapanique zenye ziko zinapitikana mu maréseaux sociaux kwamba adui anakuja na nguvu nyingi, adui alisha déborder Katogota, adui asha déborder wapi. Tunawaambia muache kufanya machantage ama kufanya mapanique mu maréseaux sociaux, na muelewe kwamba adui iko na stratégie ya kupaniquer wazalendo, kupaniquer FARDC, kupaniquer wakuu viongozi wetu. Lakini tunapenda kuwasema kwamba kwa raia yote mzima wajue kwamba adui iko mdogo sana na adui atapigwa saa yoyote ile, na sisi tuko tayari kama wazalendo ambao walishimama tangu mwezi wa pili mpaka leo kushimamisha jua ili kwamba kieleweke na huyu adui asiweze kupenya na kufika Uvira na kuendelea mu vision ya kumaliza nchi na wananchi.